Ni wasaa mwingine tena, msikilizaji wangu wa Simulizi Club. Tunakutana katika ulingo huu wa visa na mikasa unaoletwa kwako nami msimuliaji wako Binti Rahma Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa simu namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Leo tukiwa na mkasa wa kweli kabisa unaokwenda kwa jina la Tamaa Ilivyovunja Ndoa Yangu. Ndugu msikilizaji, twende pamoja. Kwa jina naitwa Mariam binti Salima Swalehe. Najua wengi mtajiuliza kwa nini binti Salima. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu Bi Salima Swalehe, mzaliwa mkoani Kilimanjaro Machame huku. Mama yangu akiwa kidato cha pili alipata ujauzito wangu, hivyo ikawa mwisho wa masomo yake. Na baada ya mwanaume aliyompa ujauzito kugundua mama ni mjamzito, akatoroka na kukata mawasiliano na mama. Mpaka leo hii sikubahatika kumjua baba yangu hata kwa picha. Wazazi wa mama yangu, yani babu na bibi yangu, walikuwa ni watu walioshika dini kisawasawa. Babu yangu alikuwa ni kiongozi wa misikiti, yaani imamu. Basi wenyewe walifuata imani ya mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa mama, hivyo wakanipa jina la mama kama la upili. Hivyo niliitwa Mariam binti Salma Swalehe, jina nililopewa na babu yangu Alhaji Swalehe. Shuleni niliandikishwa kwa jina la Mariam Swalehe. Basi nikiwa darasa la tatu, mama yangu alipata mchumba akaolewa. Ikabidi aniache pale kwa wazazi wake, naye akaenda kuanza maisha na mumewe jijini Dar es Salaam. Niliishi vizuri pale kwa babu na bibi yangu, nilidekezwa. Alhamdulillah, masomo ya dini nilikuwa vizuri, kwani mpaka nafika kidato cha pili nilishamaliza juzuu 30 nikijizatiti kukaririsha, na kwa bahati mbaya kidato cha pili nilifeli. Sikupenda kurudia, nikaachana na shule na kukomaa chuoni nikiwa kama ustadhati Kakazuu. Kiukweli Mariam, mimi uzuri nilijaliwa, hivyo usumbufu niliopata ni mkubwa kwa wanaume. Wengi walinitamani na wengine walinipenda pia. Kati ya wengi hao mmojawapo alijulikana kwa jina la Deriki. Siku hiyo nikiwa natoka sokoni, njiani aliniita akiwa ndani ya gari lake. Akahitaji anipe lifti, nikamkatalia. Akaishia kuchukua namba yangu na kuanzia hapo akawa akinisumbua niwe naye kimapenzi, ila sikumkubalia. Pamoja na uwezo mkubwa alokuwa nao, aliishi mtaa wa nyuma tu na nilipokuwa nikiishi. Aliishi kwenye nyumba nzuri ya geti na hakika pia alikuwa mtanashati handsome. Tulishindana tu kwenye dini, yeye alinitaka niwe Mkristo nami nilimtaka yeye asilimu. Hakuwa tayari. Basi tukabaki kusumbuana. Baadaye alikuja kutokea mwanaume mwingine ambaye naye alikuwa akisomesha wanafunzi pale chuoni. Alijulikana kwa jina la Muhidini. Alikuwa ni kijana mcha Mungu, mpole na mstaarabu. Alinipenda nami nikampenda pia. Akanichumbia, akatoa mahari tukafunga ndoa. Akawa mume wangu halali. Japo kijana yule hakuwa na kipato kizuri, ila tuliishi kwa upendo na amani. Alipopata tulishukuru, alipokosa hatukukufuru. Tulilala. Deriki hakuacha kunisumbua, japo alijua nimeolewa. Sikumkubalia, nilimbloku, alinitafuta namba nyingine. Na hata nilipobadilisha laini, alifanya jitihada za kupata namba zangu. Yaani haikupita siku bila kunipigia au kupata SMS yake. Kuna wanaume ving'ang'anizi jamani. Nilimpenda sana mume wangu. Katu sikufikiri shetani angeweza kunihadaa na kuingia ndani ya moyo wangu. Kwani baada ya miezi 6 toka tumefunga ndoa, ndoa ikajibu. Nikapata ujauzito. Badala ya kuwa furaha, ikawa ndo mwanzo wa balaa katika maisha yangu.
Kwani kwa bahati mbaya mimba ile ilinifanya nimchukie mume wangu. Sikupenda hata kumuona. Nilikuwa mtu wa mahasira, kumfokea kila mara, kuhitaji vitu asivyo na uwezo wa kuvipata. Nyama, kuku, chipsi, yaani vitu vyote vya anasa. Ugali, makande, sijui wali ni vyakula ambavyo sikutaka hata kuviona, achia mbali kuvipika. Mume wangu hakuwa na kazi zaidi ya kusomesha wanafunzi, ela ategemee ada na posho ndogo anaopewa kila Ijumaa. Haikutosha kukidhi mahitaji yangu, bado ahifadhi na hela kujifungulia. Kwake ukawa mtihani mkubwa sana. Kiutani utani nikajikuta nikizidisha mazoea na Deriki, tukichati kuongea na mwanaume yule. Alikuwa anajua kupangilia maneno ya kunitega, tena kwa maneno matamu, meseji nzuri, akawa akinitumia visenti taratibu. Nikajikuta nikizama katika himaya ya penzi lake, nikajikuta nikimpenda mwanaume yule. Kila mara nikawa nikimuwaza yeye tu, kila muda nikawa nikitamani kumuona. Nikafikia hatua ya kwenda kushinda kwake, navyotamani tunapika tunakula. Nikajikuta natamani kuishi maisha yale katika jumba lile. Deriki alikuwa akiishi na mdogo wake wa kiume aloitwa Salmon. Alikuwa akimiliki kampuni ya ujenzi, ila kwao kabisa ilikuwa ni Kigoma. Ndipo walipo wazazi wake. Aliniambia amepapenda Moshi, na kwa kuwa sasa hivi panajengeka, ndio maana naye kaamua kujenga na kuanzisha familia yake hapa, na kujenga naye familia ni mimi Mariamu. Mariamu, unajua ni mwanamke mrembo sana. Upaswi kuishi maisha hayo unayoishi wewe. Watakiwa uwe malkia wa jumba hili. Ushapita miaka 18, una maamuzi yako. Unaweza ukaamua kubadili dini, utengwe usitengwe. Haya ni maisha yako. Nakupenda mamu, fikiria hili. Kwa kweli mwanaume yule alifanikiwa kunishawishi, nami nikashawishika. Nikaanza kumfanyia visa mume wangu kusudi niachike. Nikawa sipiki, nikawa namfokea kama mtoto mdogo, hata pasipo na kosa. Alinivumilia akijua pengine ni ile mimba niliyokuwa nayo, ila katu hakujua kama namchiti. Duniani hapana siri. Mume wangu alikuja kugundua aliponiuliza, nikamcheka bila woga wala aibu, nikamjibu ndo maana yake, nahitaji tu taraka yangu. Mume wangu alilia, akaomba nisimtende hivyo, nisimwache, ila nilikuwa mbogo. Mara kibao babu aliniita na kunikanya, ila niliweka nta masikioni. Kakazuu. Ikafikia kipindi mume wangu analala juu, mimi nalala upande wa chini. Nikiwa nikiongea na Deriki usiku kimahaba, pasi na kujali mume wangu ananisikia. Siku hiyo mchana kutwa nilishinda kwa Deriki, jioni tukiwa sebuleni mume wangu anasoma Qur'ani sitting room, mimi nikawa nikiongea na Deriki tena nikimsifia kwa penzi lake tamu. Mume wangu alishindwa kuvumilia, akaniandikia taraka. Tena nikamuomba iwe taraka tatu zisizoruhusu kunirejea. Kwa hasira naye akafanya hivyo. Nilifurahi kakazuu. Nilihisi nilikuwa kifungoni na sasa nimepata uhuru. Sikujua najuta kwa hili ninalofanya. Naomba Mungu anisamee mja wake. Malipo ni hapa hapa duniani. Sasa nalipwa mimi. Sikutaka hata kupoteza muda. Nikakusanya nguo zangu muda ule ule. Safari ya kuelekea nyumbani kwa Mr. Derrick ikafuatia. Hakika siku hiyo sitokaa nisahau. Je, nini kitaendelea katika mkasa huu wa kweli uliomkuta dada yetu Mariam binti Salma Swaleh? Tuonane katika sehemu ijayo kuhitimisha mkasa huu, na imani utajifunza mengi. Usiache kuandika maoni yako hapa chini. Asanteni.